Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya, naitwa Abdalla Chaurembo, diwani wa kata ya Charambe. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa kata ya Charambe, mkutano ambao ndio mkutano mkubwa kuliko mikutano yote katika kata yetu ya Charambe. Moja ya ajenda ya mkutano huu ilikuwa ni kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ikumbukwe mwaka 2015 tulinadi ilani kwa wananchi na tukatoa ahadi mbalimbali kwa wananchi. Sasa leo hii ilikuwa ni kipindi cha kuwaelezea yale ambayo nimefanya ndani ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2016, 17 na 18 ulioisha. Na bahati nzuri tumefanya mambo mengi. Tumefanya uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Tumeelezea katika taarifa hii ya utekelezaji wa ilani kila barabara na kila mtaa tumeelezea tumefanya nini. Na bahati nzuri kikubwa zaidi tunajenga sasa hivi barabara ya lami katika kata yetu ya Charambe. Pale mtaa Kurasini Mji Mpya tunajenga barabara ya lami kwenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Lakini vile vile wakati tunaahidi mwaka 2015 tulikuwa na tatizo kubwa la mafuriko katika kata ya Charambe. Tuliwaahidi tutajenga mfereji wa Kwashego. Katika taarifa hii ya utekelezaji wa ilani leo hii imejibu ahadi tulizoziahidi mwaka 2015. Tumetekeleza ilani ya uchaguzi kwa kupata mkandarasi sasa anaenda kujenga mfereji ule wa Kwashego vizuri, mfereji ambao utaondoa mafuriko katika kata yetu yote ya Charambe. Lakini pia tuliahidi ujenzi wa zahanati ya kata. Katika taarifa hii leo tumewaelezea wajumbe wa mkutano mkuu, zahanati yetu ya kata tumejenga kwa shilingi milioni 800 na 115,000, na zahanati imeanza kufanya kazi na wao wenyewe wamefurahia ujenzi wa zahanati ile ilivyoendelezwa. Lakini katika taarifa hii pia tumezungumzia uboreshaji wa miundombinu ya maji. Tumeelezea jinsi ambavyo kisima kikubwa kitakachoweza kunufaisha zaidi ya watu 12,000 katika mtaa wa Machinjioni, mtaa ambao ulikuwa na matatizo makubwa ya maji. Taarifa hii imejibu kero hizo. Lakini mwisho kabisa nimewauliza wajumbe wa mkutano wangu mkuu kwamba wanieleze jambo gani lililoahidiwa na Chama cha Mapinduzi ambalo halijatekelezwa. Niseme mpaka tunamaliza mkutano, wajumbe walikubali hakuna jambo lililoachwa kutekelezwa. Kapo kasehemu kadogo ka barabara ambacho hata robo kilomita akafiki, ambacho nacho kapo katika mpango wa 2018-19. Naamini mpaka ikifika mwezi wa 6 2018-19 ako kabarabara kadogo nacho tutakuwa tumekamaliza. Mikopo ya wanawake na vijana tumeweka mpaka orodha waliokopa. Kwa hiyo kiujumla yale ambayo tuliyoahidi kata ya Charambe tumeyamaliza kabla ya muda. Sasa hivi tunachofanya kusikiliza kero ndogo ndogo zinazojitokeza za hapa na pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.